Mwanamke ni kiumbe ambaye ameumbwa na upendo na uvumilivu wa kila aina. Licha ya kuvumilia maumivu makali ya leba, ila macho yake yanaweza kutazama usaliti mkubwa kwenye mahusiano na kusamehe. Chozi lake lidondokapo, moyo wake hujisafisha na kusahau. Zaidi ya yote yazungumzapo, hupunguza sumu kabisa na kuwa huru. Huyu ndio mwanamke. Ila upande wa pili, akichoka, ndio upande ambao unawasumbua wanaume wengi. Usiruhusu achoke, maana huna moyo wa kuvumilia yote uliokuwa unamtendea. Akiamua kukutendea, mwanaume haujaumbwa na moyo wa kubeba dharau ya mwanamke. Mwanaume haujaumbwa na moyo wa kubeba usaliti wa mwanamke. Hivyo viwili tu vinaweza vikakuelemea ukaiona dunia yenye uchungu zaidi ya mwarobaini. Mwanamke anahitaji upendo na kuitambua thamani yake. Unachojaliwa kiweke wazi mbele yake. Utafurahia matunda ya ndoa yako au upendo wenu. Kwani huoni kajitoa kwenye maisha yako miezi 9 na mtoto tumboni ili uvimbe kuwa baba? Amekuja kuongeza nguvu kwenye familia na ukoo wako. Mheshimu, mheshimu. Akigeuka huna nguvu za kumzuia. Hii inaletwa kwenu na Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini leo tuko na watu ambao wako India, lakini wanajihusisha kusaidia wafanyabiashara mbalimbali kuweza kupata mizigo au bidhaa kutoka India pamoja na China kwa gharama nafuu zaidi. Nikupatie namba zao ni 0716 85 36 60. Hiyo namba inatumika WhatsApp tu. Embu cheki naye, mwambie unahitaji viatu, nguo, mikoba na vitu vingine vingi kutoka China na India kwa gharama za huko. Atakupa utaratibu wa kuvipata. Asanteni sana.